Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Makongoro Nyerere amewataka wakandarasi waliopewa kazi ya ujenzi kukamilisha kazi hizo kwa wakati, kwani serikali bado inahitaji kutoa fedha zaidi ili kuongeza huduma zaidi za maendeleo. Mheshimiwa Makongoro Nyerere amesema hayo hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara wakati akikagua miradi inayotekelezwa na fedha za Uviko 19.
Mlikuwa mnamuelewa vibaya, sasa mimi nimekuja, ngoja niwaeleweshe. Kawaeleweshe. Lakini the time is running, eh? Sasa the clock is ticking. Yaani tukifika mpaka alivyopewa Kenya kwa mfano. Wacha ile milioni 800, ile 4 billion. Sasa uone katika hii milioni 500 halmashauri zetu zote zitapata ambulance moja mpya ambayo ina facility za oxygen ndani. Inachotakiwa ni miezi 9, kazi tumemaliza, tumesharudisha. Tanzania iko tayari, tunapewa zingine. Sasa mimi mnakuta mnazunguka zunguka, mara mko katika halmashauri mnabishana tujenge kata gani, mnaniuzi.
Akizungumzia miradi ya ujenzi wa barabara, wakala wa barabara vijijini na mjini Mhandisi Edwin Magiri ameeleza kiasi cha fedha walichopokea kutoka serikalini.
Leo tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yetu Charles Makongoro, tumezunguka naye baadhi ya maeneo, lakini barabara alizopitia ni barabara ya kwa Mwanya kwenda Kiperesa. Tulitaka pia ione, maana huwa tunapata fedha za matengenezo, lakini barabara yetu tunafanya kama rehabilitation. Kwa hiyo tukaona tumpitishe barabara ile aone zile box tunazozijenga. Tumejenga box pale, box mbili za mawe, za kingo za mawe, lakini pia za zege juu, lakini pia na bezi ya zege, kwa jumla gharama ya shilingi milioni 67.
Kiteto amedhihirisha kwamba sasa hivi wanatengeneza miradi katika ubora unaotakiwa na hawategemei kuwa na changamoto yoyote ya barabara hizi kumomonyoka. Wakishatengeneza makaravati yatadumu kwa miaka mingi.
Nao baadhi ya wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wameelezea adha walizokuwa wanapata kabla ya serikali kupitia TARURA kushughulikia barabara hizo.
Kweli swala la barabara lilikuwa ni kero kubwa, lilikuwa ni kero kubwa kwa sababu wananchi wetu ilikuwa hasa usafiri wa kawaida kuvusha mazao yao ilikuwa ni shughuli, lakini pia sambamba na hilo swala labda kuna mgonjwa au mtu amefariki, ni shughuli ilikuwa ni kubwa sana, maana yake ni lazima tubebe kwa machela.
Kuna mtoto mmoja alifariki hapa, huko kuna barabara korongo limechimbika, tukabidi tubebe mtoto maiti tumpeleke nyumbani kwao, lakini sasa hivi tunaona hali sio mbaya sana.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Makongoro Nyerere hapa wilayani Kiteto akikagua miradi ya maendeleo ambayo inajengwa kwa fedha za Uviko 19. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Ahmadi.